Fundamental right, yani kwamba elimu ni haki ya msingi ya mtoto. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ambayo inaweza ikahalalisha mtoto kutokwenda shule. Kuzingatia hayo, sisi ofisi ya soko pamoja na uongozi wa wafanyabiashara tukaweka utaratibu wa kustopisha ama kupiga marufuku mtu yoyote ama mtoto yoyote mwenye umri wa kwenda shule kuonekana anajishughulisha na shughuli za biashara hapa sokoni. Na mpaka sasa niseme kwa kiasi kikubwa tangia kutoa haya matangazo, kutangaza na kubandika, tumeona kuna mafanikio makubwa sana. Mpaka sasa hali imekuwa nzuri, na kwa kiasi kikubwa watoto wote ambao walikuwa wanafanya shughuli zao hapa sokoni za ujasiriamali wameondoka, wameelekea mashuleni. Isitokee watu wengine ambao wanaweza kutumia fursa kwenda vijijini kuchukua wale ambao wana umri wa kwenda shule na kuwatumia katika maeneo yao ya biashara. Sisi serikali tuchukua hatua kali sana, kwa sababu serikali imeweka mazingira rafiki ya wanafunzi kujifunza. Kwa hiyo watoto wote waende shule, hairuhusiwi mtoto yoyote mwenye umri wa kwenda shule kufanya shughuli zake hapa sokoni.
Wafanyabiashara ambao tuko sokoni tuwe na msisitizo kuona watoto hawa ambao hawahudhurii masomo na wameshafaulu, tusiwape kazi ndogo ndogo, ikiwemo kazi za kuuza mifuko, kuuza mboga mboga. Ila mimi kama kiongozi ambao ni mjumbe wa wafanyabiashara soko kuu kwenye kitengo cha matunda, mimi kitu kama hicho sitapenda kukiona katika sekta yangu hiyo, kuona mtoto ambaye ameshafaulu alafu anaendelea kukaa ndani ya soko bila kuhudhuria shuleni. Na kama tutambaini mtu ambaye anamng'ang'ania mtoto huyo, anampa shughuli ndogo ndogo, kumnyima haki zake za kimsingi, kwa kweli mimi kama kiongozi sitavumilia, nitachukua hatua za kisheria kuhakikisha kuwapeleka kwa viongozi wenzangu ili afikishwe ngazi husika na mzazi aitwe.
Wiki 2 zilizoisha hapa tulikuwa na changamoto ya watoto walikuwa wamejaa sana hapa masokoni. Sisi wafanyabiashara na uongozi wetu kwa jumla, tangaza kwenye spika ni marufuku watoto wote wenye umri wa kwenda shule wanatakiwa waende shule. Tumeshirikiana kwa pamoja, watoto wote wameshaenda shule, sasa hivi huku sokoni kuko shwari. Kwa kweli kiwastani hili swala ni libaya mno. Mzazi, yani mimi kama mzazi sipendi kuona mtoto akizagaa ndani ya soko.